Amani ni wakati wa mapito magumu. Wakati Danieli ako katika tundu la simba kwenye njaa, kinachompatia amani pale, anajua Mungu wangu atatokezea. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanatishwa na mfalme, wana amani kwa sababu wanajua Mungu ni nani. Wanajua Mungu hawezi kuacha tukaangamizwa na moto, hasa yeye ni moto ulao, na Mungu hajashindwa kumwokoa mtu wake.
Amen.
Daudi anasema, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa, Bwana Mungu yuko pamoja nami. Anamjua Mungu hamwachi.
Amen.
Ndiyo faida ya kuwa na amani katika mapito yako magumu. Mtu anaweza kuja asema atakuwa wewe na amani yako isiharibike, kwa sababu unajua, ninamjua Mungu hawezi acha nikauawa.
Amen.
Ninajua Mungu hawezi acha nikauawa na ugonjwa huu. Wakati wa mapito, kule kumjua Mungu kwako kutakuletea amani. Amani ni nini katika roho? Amani ni kule katika, sio, amani ni kule kutokuhangaika, kutokuweka mashaka, kutokusumbuka wakati wa mapito magumu. Nina amani. Hata kama nilipewa taarifa gani, nina amani.
Amen.
Na utaipata kwa sababu wakati unamjua Mungu, unajua na uwezo wake, unajua na vile huwa anatenda, unajua na vile huwa anaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo mema yatakavyokujia. Na watu wanauliza, mbona nimekaa kwa miaka 20 kanisani sijaona mema yakinijia? Yanakuja iwapo unajua Mungu. Mungu anatumia kitu tunaita season. Kama vile Mungu ameweka season, kuna nyakati mvua inanyesha, kuna wakati hakuna mvua. Hizo ni season. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipishana na season ya Mungu kwa kutokumjua Mungu, utamlaumu Mungu na kusema Mungu hajanibariki, na kumbe umepishana na season ya baraka za Mungu. Maana ikiwa si wakati wa mvua, usitarajie mvua, maana haitakuja kwa sababu si wakati wako. Baraka za Mungu zimewekewa majira, Mungu ameziwekea wakati. Unapomjua Mungu sana, unajua na season za Mungu, unajua majira ya kubarikiwa yamefika, unajua maombi yangu nitabadilisha, nitaomba hivi, maana namjua Mungu sasa, nitaomba maombi ya kushukuru.
Amen.
Ninamjua Mungu, nitaomba maombi ya kuitisha. Ninamjua Mungu anataka nivumilie, utavumilia kidogo, baadaye majira ya kubarikiwa yakifika, hautakosa baraka.
Amen.
Watu wengi wanakosa baraka si kwa sababu Mungu hataki kuwabariki, na si kwamba Mungu hana baraka za kuachilia, ni kwa sababu hawamjui Mungu sana na nyakati zake hawazijui, hawajui utendaji wa Mungu, wanapishana naye. Analeta baraka, anakuta huyo mtu hayuko kanisani. Maana huyu mtu alikuwa hamjui Mungu na njia za Mungu hazijui, na hajui nyakati za kubarikiwa, hajui Jumapili nyingine Mungu anapanga kufanya nini. Ndio aseme sitakosa kanisa kwa sababu inaweza kuwa wiki inayokuja ndio Mungu anajibu maombi yangu niliyomuomba kwa miaka 3. Sasa nikimiss pale, taingia tena miaka zingine 3 niombe tena. Sasa usipishane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lengo ni mjue Mungu sana. Tunaweza kuwa tunamjua Mungu kidogo, na kwa sababu ya kutokumjua Mungu sana, haujuagi mipango yake, haujuagi hukumu zake, haujuagi kusudi lake, na kwa sababu hiyo unapishana na Mungu. Mungu anakuja kwako anakupata kwa shambani. Mungu anatuma malaika kanisani alete baraka zimeandikwa kwa jina lako, anapata hata wazo la kuabudu hiyo siku hauna, sababu humjui Mungu sana Lakini mwenye anamjua Mungu sana hakosekani kanisani, hakosekani kanisani, na hapo ndipo baraka zinaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Ni watu wengi hawapokei mafunzo ya Mungu. Mungu anafunza, mtu anasikia lakini hapokei. Tafsiri ya kupokea ni kufanya nini? Mungu amesema tupendane kama vile tulifundishwa jana. Kupokea nimesikia, kupokea ni kuanza kufanya practical, kuanza kupenda sasa hata yule ambaye nilikuwa simpendi, kubadilisha mawazo yangu. Maana kama maandiko ama mafundisho yamenielekeza niishi maisha ya utakatifu na nimefundishwa yale mafunzo, nimeelewa kufanya practical ni kuanza kwenda kufanya hiyo practice ya utakatifu. Ni nini nimeambiwa nifanye na ni nini nimeambiwa nisifanye? Ninaanza kwenda kuyafanyia kazi. Watu wengi hawapokei mafunzo. Watu wengi wanahubiriwa na wanaacha mafundisho pale. Watu wengi hapa kanisani tumekuja kufanya nini? Tumekuja tupokee mafunzo ya Mungu. Kwa mfano, maandiko yanasema na matukano yasitoke vinywani mwenu. Umekuja ukasikia mtumishi wa Bwana, Roho Mungu aliye ndani yake amefunza lile somo, matukano yasitoke kinywani mwako. Umekuja ukapokea fundisho. Kiukweli huwezi kutukanana hapa. Kwa nini umesikia? Ukiwa nyumbani usitukanane, ukiwa kazini usitukanane, ukiwa njiani usitukanane. Kwa sababu umekuja kwa madhabahu, mafunzo yanayotoka katika kinywa cha Mungu kupitia mtumishi wake amekufundisha mafundisho ya kusaidie ukiwa hauko kanisani, ukiwa nje ya kanisa, ukiwa nyumbani, ukiwa safarini, ukiwa nje ya mji huu. Kwa hivyo hujafundishwa usikie tu, umefundishwa ubebe mafundisho ya kusaidia ukiwa sehemu nyingine. Tupokee mafundisho yanayotoka kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Yoshua katika Yoshua 1 mstari wa 8 na 9, kitabu hiki cha Torati kisiondoke moyoni mwako, kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Kitabu cha Torati ni mafunzo ya Mungu, ni maneno ya Mungu. Yasiondoke kinywani mwako, ina maana yasiondoke kinywani mwako, ina maana uyanene mara kwa mara. Yasiondoke moyoni mwako, uyahifadhi katika moyo wako. Yatafakari mchana na usiku. Anza kumeditate. Eti pastor alituambia tufanye nini? Tumjue Mungu sana. Je, mimi namjua huyu Mungu? Ninamjua sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio meditation, ndio kutafakari. Tumeambiwa tupendane. Mimi nina upendo. Je, kuna mtu naweza kuwa nimemchukia mbele za Mungu? Mungu ananionaje? Mungu akiangalia neno lake na aniangalie mimi, ninafanana na neno? Je, Yesu akija nitaenda mbinguni? Mimi ni mkamilifu kweli? Mimi ni mtakatifu kama vile Mungu anasema? Ukianza kutafakari maneno ya Mungu unapataga jawabu. Neno la Mungu linakuonyeshaga mistake unazofanya, dhambi zako zinawekwa wazi na neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamehifadhi neno la Mungu moyoni? Kuhifadhi neno la Mungu moyoni ndio ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako unarudi.
Hapa ni ile hali ya kuungama. Kama kuna jambo umefanya, Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunakosea katika mambo mengi. Ukijua makosa yako, usiishi kama hujakosea. Elewa nimekosea, nahitaji kutengeneza. Biblia inasema wakati huo ukimrudia Mwenyezi, ukatubu, ukaungama, utajengwa. Kujengwa ni nini? Kutengenezwa tena, utarudishwa katika misingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umerudi. Mwana mpotevu alipoona alikosea, wakati alikuwa anachukua pesa kwa baba yake, alikuwa ana akona akili nyingi sana, anajiweza, amekuwa hataki mzazi, lakini alipoelewa amekosea, bila alikuwa anafikiria hakungeenda hivyo. Pesa zilichukuliwa na wajanja, hajui, hana akili ya kuhifadhi hela. Aliporudi akajengwa, akapokelewa tena, akasamehewa maovu, akarudi katika nyumba ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Mungu anasema ukimrudia Mwenyezi anaanza kukutengeneza. Kama ulikuwa umeenda mbali na karudi kwake, anakutengeneza. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, ukiondoa kile kibaya, dhulma, udhalimu, dhulma, ukiondoa mabaya, ondoa mabaya nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa mabaya moyoni mwako, ondoa mabaya kwa akili yako, ondoa mabaya ambao Mungu hayampendezi, na umrudie Mungu akutengeneze, atakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote inatokana na ujue Mungu sana. Tusome mstari wa 26. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Taanza kufurahia Mungu akianza kutengeneza. Uzuri wa Mungu ni kitu kimoja, ni mstari. Mungu akimsamehe mtu hanaga kumbukumbu za uovu. Kumbukumbu za uovu zinakuwepo wakati mtu hajatubu, lakini wakati Mungu amefuta makosa, hakika hatawahi kukukumbusha na hatawahi kukusamehe hiyo dhambi, hata kama ulikuwa umeua mtu na Mungu akaamua kukusamehe, amefuta. Kwa sababu Biblia inasema dhambi mtu akitenda inaendaga inamtanguliaga mbele za Mungu. Sasa wakati anakusamehe anaiondoa itoke mbele yake, akiondoa hata wewe kuirudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema utamuomba yeye naye atakusikia. Huwezi kumuomba na kuna dhambi, huwezi kumuomba akakusikia. Lakini wakati umetengeneza, wakati umerudi, wakati umejua Mungu ni nani, wakati umemjua Mungu sana, anataka utakatifu, na ukaungama dhambi, ukaungama maovu, ukarudi, maombi yako yanaanza kuwa na manufaa, maombi yako yanaanza kujibiwa. Unaweza ukaomba hata ukiwa shambani ukajibiwa, ukiwa nyumbani ukajibiwa, ukiwa njiani unatembea unaomba tu Mungu unajibiwa. Kwa nini? Hakuna kizingiti, hakuna kizuizi kinachozuia maombi yako yasijibiwe. Kizuizi kinachozuia maombi ya watu wasijibiwe ni dhambi. Dhambi umeondoa. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utazitimiliza nadhiri zako. Sikiliza, watu wameweka nadhiri na hawajazitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri, nisikilize kidogo. Nadhiri ni sababu kubwa ya Mungu kunyamazia. Nadhiri yako inageukaga inakuwa dhambi. Ikiwa dhambi, wakati nadhiri imegeuka ikawa dhambi, wakati huu imegeuka ikawa dhambi, ukimuita Mungu asikia. Kwa sababu Dhambi ndio kizuizi cha Mungu kutokumsikia mwanadamu. Na wakati nadhiri imepita, kwa mfano nadhiri ilikuwa ya mwezi wa 5, nadhiri tunaelekea mwezi wa 9, nadhiri hii imepita hivi, ishabadilika ikawa dhambi. Inapobadilika inakuwa dhambi, kuna vitu viwili huwa zinatokea. Kitu cha kwanza, Mungu anaweza haribu kazi ya mikono yako. Hiyo utasoma Mhubiri 5 mstari wa 6. Utaona Mungu anaweza haribu kazi ya mikono yako. Na wakati huo nadhiri yako, wakati umemjua Mungu na umejua Mungu anataka nini, unaanza kwenda kuondoa ile pledge. Kitabu cha Torati 23 na ule mstari wa 21, maandiko yanasema ukimwekea Mungu nadhiri usiwe mlegevu kuiondoa, kwa sababu kile ambacho umekisema kitabadilika kiwe dhambi. Na pia unaweza ukaenda ukasoma Torati hiyo 23 mstari wa 21 uone nadhiri inageukaga inakuwa dhambi isipoondolewa kwa wakati. Alafu Mungu anasema hatawahi, hataacha kuitaka mikononi mwako. Mungu atakuwa anakudai siku zote. Ndio unataka vitu kwake anakudai, si ulipe deni kwanza. Unajua hata mtu aliye na duka aongezaki deni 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 na alipe. Tafika mahali anaweka stop. Bwana asifiwe. Anasema lipa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utakusudia neno litathibitika kwako. Sikiliza. Wakati wewe hauna deni na Mungu, utakusudia. Ni nini unakusudia sasa? Ni nini inaweza zuia kusudi lako lisitimie? Ni wakati humjui Mungu sana, ni wakati haujamrudia Mungu, ni wakati hujaondoa nadhiri. Huwezi kusudia mambo na yakatokea, na Mungu ndiye anayawezesha yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri zimefunga watu na zinafunga mpaka wachungaji. Na madhara mengine ambayo nadhiri inaleta, nadhiri huwa inaua. Anania na Safira, Matendo ya Mitume 5, walikufa kwa sababu ya nadhiri. Walisema tukiuza uwanja tutakutolea pesa za hiyo uwanja zote. Ilipouza, shetani akapitia roho ya tamaa. Ilipoingia, walipokuja kwa Mungu wakaja na nusu ya zile pesa. Roho wa Bwana, kwa sababu ndiye nabii, alikuwa anafahamu kila kitu kinaendelea. Anania kaleta nusu ya zile pesa. Kaulizwa, umeuza uwanja kwa hii pesa? Sababu hii si nadhiri ambayo umesema utatoa. Pengine shamba ilikuwa ni milioni 1. Na ilikuwa ndani ya milioni 1 usitumie shilingi, si zako. Kisha sema nadhiri si yako. Wakasema ndio, angelisema sio hiyo. Nilileta tu hii, lakini nitaendelea nitamalizia. Lakini nadhiri ikamwangamiza. Ndio kuona shetani amekujaza moyo wako. Ndio wakati mtu ana nadhiri, hata ukipata pesa, usipokuwa na imani ya juu na kumjua Mungu sana, hata ukipata pesa, shetani anaingiaga tu usilipe. Bwana asifiwe. Wakati anaingia usilipe, anajua mbele za Mungu umekosana na Mungu. Na ukikusudia jambo lolote halithibitiki, halifanikiwi, kwa sababu Mungu akufanikisha ukikosana naye. Biblia inasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia neno wakati umekuwa mtakatifu, wakati umekuwa safi, wakati unakusudia kufanya biashara, itafanikiwa, itathibitika. Kuthibitika, kuthibitishwa ni kuwezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Itathibitika, hakutakuwa kizuizi. Sasa moyo wako unamjua Mungu, moyo wako umepokea amani, Mema yanaanza kuja, mambo yatathibitika, huduma itathibitika. Itathibitika kwa nini? Mbele za Mungu hakuna kitu kinazuia Mungu asithibitishe. Kazi kuu ya Mungu ni kuthibitisha. Biblia inasema hivi katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na ule mstari wa 20, Yehoshafati akasimama akawaambia, enyi Yerusalemu, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kazi ya Mungu ni kuthibitisha, mtumishi wake nabii ni kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakusudia, ni jambo lipi umekusudia kulifanya mwaka huu? Na mwaka sasa unaelekea kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Halitathibitika. Kwa nini? Inakosa kuthibitika. Kwa nini? Mwenye kuthibitisha ni Mungu. Ni mpaka utengeneze na Mungu. Kitengeneza na Mungu, anaanza kuthibitisha, anathibitisha kusudi lako. Watu wengi wameishia tu kusema mimi nitafanya, nitafanya, na wote akifanya. Bwana asifiwe. Mimi nitajenga ghorofa, wote akijenga. Kwani ni mwenye kukufanikisha hilo ni mpaka utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Na mara mingi Mungu wa Israeli anathibitisha mambo ya watakatifu. Mtakatifu wa Mungu hata akaanza jambo dogo litafanikiwa. Kwa nini? Mtakatifu wa Mungu atafanikishwa na Mungu. Na utatembelea mwanga. Hakuna kitu kizuri kama mwanga. Hebu siku moja tafuta wakati, tafakari uzuri wa mwanga. Singekuwa na macho ambayo yamepatiwa mwanga, wewe ungekuwa unaangalia kupitia nini? Bwana Yesu, mwanga ndio umetuokoa. Yesu anasema mimi ni nuru. Angalia hii mwanga vile inatusaidia. Unajua hakuna kitu kinaweza kikakua duniani hapa bila mwanga. Hii mwanga inasaidia ukiweka mbegu chini na wakati mmea unakuwa, hii mwanga inasaidia mazao. Bwana Yesu asifiwe. Tatembelea mwanga, hakutakuwa giza. Mwanga unaletanga mafanikio. Haleluya. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Unasema na ujasiri, umeniangusha, itainuka tena. Umeangusha biashara yako, itainuka tena. Umeangusha huduma yako, itainuka tena. Kwa nini? Kuna Mungu. Kuna Mungu wa kukuinua tena. Kuna Mungu wa kukufanikisha tena. Kuna Mungu wa kukuwezesha tena. Watakuangusha, watakunenea maneno ya kuanguka, watasema huyu hawezi fanikiwa, lakini wewe ndani yako, ndani ya moyo wako, nitafanikiwa, nitainuka, nitasonga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Mungu haokoi kila mtu. Mungu anatafuta mnyenyekevu. Mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Mnyenyekevu ni nani? Ni mtu amekubali kufinyangwa na Mungu. Ni mtu amekubali Mungu amweke katika njia yake. Ni mtu amepokea mafunzo yatokao kwenye kinywa cha Mungu. Ni mtu asiye na kiburi, ni mtu asiye na majivuno, mtu asiye na kujiinua. Huyo mtu wa namna hiyo anayemwamini Mungu 100%, licha ya hali zimeinuka, licha ya maadui wamemwinukia, anaamini Mungu yupo. Huyo mnyenyekevu ataokolewa wakati gani? Wakati wa majanga, wakati wa misukosuko, wakati wa mapito magumu, wakati mauti imemkabili, wakati maadui wamemzunguka, kama vile Elisha alizungukwa na jeshi, lakini Mungu alikuwa amemzunguka rohoni. Mungu alikuwa ako upande wake, kwa sababu nabii Elisha alikuwa ni mnyenyekevu wa Mungu.
Hajaacha kumcha Bwana, hajaacha kuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyenyekevu Mungu atamuokoa, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Kuna watu hawana hatia, na kwa sababu hawana hatia, lakini kuna sheria zinataka kuwaangamiza. Bwana asifiwe. Na hana hatia, lakini wengine wanafungwa bure. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema katika wakati huo atamuokoa. Hata kubali hukumu ipotoshwe, atamuokoa na huyo hana hatia. Kwa nini? Hujui sheria ngapi zimetolewa usiku wa leo wakisema ufuatwe uangamizwe. Sasa una hatia, sasa unaangamizwa kwa nini? Hakuna, ni uonevu wa shetani. Wakasema wakurushie magonjwa, ni uonevu wa shetani. Mungu anasema nitamuokoa na huyo hana hatia. Kwa nini nakupata na huna hatia? Bwana asifiwe. Ataokolewa. Na utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono. Usafi wa mikono si kuosha kwa maji. Ukiosha mikono yako kwa maji, mikono yako sio safi rohoni. Usafi wa mikono ni kuavoid kuua mtu na hiyo mikono yako, kuavoid kuiba vitu vya watu na hiyo mikono yako. Ndiyo tafsiri ya usafi wa mikono. Mungu anapokuangalia anaona mikono yangu haina damu za watu. Na watu wanaua watu, piga mtu kisu na mikono. Bwana asifiwe. Anapofanya vile, mikono ya roho, maana uko na mikono miwili, mikono miwili iko ndani, hii iko nje, ni ishara ya mikono iliyo ndani. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anaangalia ndani. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anaangalia ndani, anaweka matope kulingana na yule mtu ako ndani. Sasa yule mtu ako ndani ako na kichwa, ako na macho, ako na masikio, ako na mikono miwili. Mungu anaweka matope kulingana na yule ako ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umedisainiwa nje kama ndani. Kwa hivyo uko na mikono iliyo ndani ya roho na ndio hii ya nje ni ishara. Sasa